Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Maendeleo ni sasa na treni. Treni linapopita linapiga honi pop, milango inafunguka pop, watu wanaingia pop, treni inafunga mlango inaondoka. Aliyeingia atakwenda, ambaye hakuingia ndio basi imetoka hiyo. Wewe mimi hapa nina watu 2,700,000. Alafu eti nangoja wote hao wote waitikie wito wangu. Si nitaota kibiongo hapo. Ukitaka kupata maendeleo ya haraka, yani watu wako wale chakula kizuri, yani watu wako wavae vizuri, watu wako wajenge nyumba nzuri, watu wako waweze kusomesha watoto vizuri, waweze kupata huduma za afya vizuri. Ukitaka kuwasaidia watu wako hao wafanye hivyo, lazima wafike mahali wazalishe kitu kinachoitwa ziada. Hapa tunachozungumza hapa, kilimo cha kwetu tunachoendelea nacho hapa ni kilimo cha nyuma duni na cha kikoloni mamboleo, ndio jina lake. Ni kilimo ambacho hakiwezi kubeba majukumu hayo niliyoyataja hapa. Mtakula tu Wanyamwezi wangu nyinyi hapa, nitawakuta mko, mtapendeza, nitawaona hivi namna hii, lakini huwezi kuleta ziada. Development is all about surplus. The moment huwezi kuzalisha ziada hivi, utakula kama una mahindi wewe umezalisha gunia 10 na umechukua hapa una mpunga gunia 10, una maharage gunia 3, na vyote mwaka ukisha vyote vimekwisha. Sahau, sahau, sahau habari ya maendeleo. Sahau. Huwezi kununua misumari ya bati, huwezi kununua bati, huwezi kununua simenti, huwezi kununua bajaji, huwezi kununua vitu vya maana, miavuli kwa ajili ya watoto wako na vitu vingine vya namna ile, ukanunua makoti na madaftari na watoto wakaenda shule. Sahau, sahau. Mmesikiza vizuri mama zangu. Mimi sauti yangu hii, mimi kaniwekea Mungu. Mkinisikia nasema hivi utafikiri nawagombeza. Ni msisitizo tu. La. Hao waliendelea hao walikuwa wanakaa akila gunia 10, anajua mle ndani kwenye godoro langu pale au kwenye store nimeacha gunia nyingine 100. Ziko pale. Na mahindi nimeacha gunia nyingine 100. Waambie madiwani walime shamba. Waambie wenye viti wetu wa mitaa walime mashamba. Wa vijiji walime mashamba. Waambie maafisa tarafa walime mashamba. Mkuu wa mkoa walime maeneo ambayo yatakuwa ni role models. Uchumi ni utaratibu anaotumia binadamu katika kuzalisha mali. Ndio maana yake. Kwa maneno mengine, uchumi mzuri utazaa huduma nzuri. Hivi namna hii mnaona mmependeza. Wakina mama mfunga kanga zao nzuri. Nimesikia na kaperfume kanatoka ile kazuri, sio ile mnaitaka ile nyingine kali kali inaleta mafua. Ah, nzuri unasikia tu unajua hii hapa. Labda niwaulize kwamba mpita duka gani. Hiyo unaipata. Na watu wametulia, wanasikiliza, wanaelewa. Tukikuangalia hivi ukiwa umekaa pale nyumbani, tukitaka kujua kwamba mambo yako yamechanganya, wala hatumuulizi mtu, tutaangalia watoto wako. Tunaangalia mvua inanyesha tunakuta wamevaa mabuti. Mvua inanyesha tunakuta wamebeba mwavuli. Baridi inapiga tunakuta wamevaa makoti mengine, unakuta mpaka yanapamba pamba. Unakuta wanasindikizwa, kuna dada anawapeleka na nini. Na hivi hapa mafuriko yametuletea shida hapa. Nilikuwa naona pale na kama nasinzia, nilikuwa natafakari, sio kama nilikuwa nasinzia. Unaona? Utaona tu, unaona wanapotoka, wanapokwenda shuleni, unaona nje. Lakini tukija pale kama mama ni yuko hoi na baba yuko hoi, kanga zimegeuka, maandishi yanaangalia chini mengine juu. Alafu na tutoto tuko tutako tuko nje nje. Unajua hapa kuna shida. Hivi hujawahi kwenda mahali kombe, unakuta kuna kuku, kuna bata, kuna bata mzinga, kuna maziwa, unakuta kuna karanga, kuna ndimu, kuna kila kitu kiko pale. Lakini unashangaa hivi hapa pana shida gani hasa? Hakuna mtu asiyekuwa na akili hapa duniani, asikudanganye mtu. Mtu anakuambia sisi hatuna akili hapa ni kwa sababu anataka atutawale. Kwa sababu huwezi kumtawala mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili unamuogopa. Ni sasa na mtu mwenye hela. Mtu mwenye hela kule kwangu Kilimanjaro ninakotoka mimi, ukikutana naye utasikia anakuambia shikamoo mtoto. Nini? Anajua huyu ana hela. Na ukimdengulia pale ataagiza wapelekee kinywaji pale, wapelekee kinywaji pale, wapelekee na firigisi pale. Wewe jamaa ambao unadharau dharau utakula jeuri yako, anakuacha.
Utaacha kumwambia shikamoo mtoto? Utamwambia shikamoo mtoto. Na elimu nayo iko hivyo. Ukisoma vizuri, umesoma vizuri vitabu mpaka ukafika mahali vikasema shikamoo, wewe na hakika watu watakuheshimu tu. Tofauti kati ya akili ya mtu mmoja na akili ya mtu mwingine iko kwenye matumizi. Na ndio maana mambo yakikushinda, mtu anakuambia tumia akili. Kwisha, hakuna kitu kingine. Ishu shoka linaitwa shoka. Shoka kazi yake kupasua mifupa, kupasua mbao, kupasua kuni na vitu vingine, mawe na vitu vingine. Lakini shoka linaweza kutumika likampiga mtu kichwa akafa, mtoto akapigwa kichwa akafa. Shoka litaacha kuitwa shoka kwa sababu limeua mtu? Bado liko pale, lakini limetumika vibaya. Akili ya binadamu imejengwa katika wanafunzi. Nilikuwa nawaambia siku moja wa Hamkuta pale, utafiti umeonyesha kwamba ukisomesha bikizee wa miaka 70 80 chuo kikuu atapata degree. Tatizo atapata degree baada ya miaka 30. Sasa kama ana miaka 80 atapata degree akiwa na miaka 110. Swali la kwanza, atakuwepo? Malaika Jibril alitumwa na Mwenyezi Mungu, nenda kamwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikra. Maana nini? Maana soma. Wakati huo wa mtume huo Mungu anamwambia mtume soma. Tena waambie watafute elimu kutoka kule Tabora mpaka wapi? Mpaka Uchina. Wakristo wanaambia mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa sababu huyo ndio uzima wako. Wakati huu wanasema maneno haya. Wachina pale wamekata pale, wanakaa wanafanya mambo, wana macho madogo wale, lakini wanafanya mambo. Sasa hivi wana uchumi wa kwao umefika mahali unaungua, unahita mpaka uchumi unabembelezwa, unaambia uchumi nenda taratibu, uchumi usiende haraka sana, uchumi namna hiyo. Kwa sababu uchumi nao ukifika mahali kuzalisha kupita kiasi, na mmeelezwa hapa kwa nguvu za soko, inabidi mkamwage wakati mwingine ku create kitu kinachoitwa artificial scarcity. Mmekaa hapa kwa siku 4. Nini kinachotarajiwa kutoka kwenu? Kinachotarajiwa kutoka kwenu ni kwamba mmepata elimu. Elimu ni mwangaza, elimu ni nuru, elimu ni dirisha, elimu ni mlango, elimu ni silaha katika maisha. Elimu ni uwezo wa binadamu wa kupambana na matatizo yake katika jamii. Ukishapata elimu, cha kwanza kitakachotuambia kwamba siku 4 zilizokaa hapa kwetu manispaa katika ukumbi huu wa ofisi ya mtendaji wa kata, kikubwa kinachotegemewa hapa kwa siku 4 ni kwamba tunategemea kwamba utakuwa na badiliko la ghafla la kitabia. Hilo la kwanza, mkitoka tu hapa, na mimi nafunga mafunzo sasa. Siku 4 zimekwisha. Ukienda kule tukakuta bado unajifanyia biashara zako vile vile, wewe hujatusaidia sana. Ukaenda pale unakaa unazalisha, unasema angalia bwana, mwaka jana nilipata gunia 2 za mahindi, mwaka huu nimepata gunia 3. Alafu unatamba kaa zuzu hivi. Unaona raha kwamba bwana, unauza sasa hawa magunia matatu utaua watoto na njaa. Nilikuwa nasema nini hapa? Chibi chibi ikipita hapa train Standard gauge ikija hapa, NMB ikipita hapa, watakuja wajamaa hapa watakwambia zalisheni tray 250 kila wiki kwa ajili ya kuweka kwenye treni mpeleke Dar es Salaam, alafu watasafirisha watapeleka Uarabuni. Shuhudia utakapohangaika hapa Dada Ashura. Utatafuta mayai hapa tray 250 kila wiki, hamtaweza. Mtaambia mlete mbuzi 1000 hapa, hamtaweza. Mtakwenda kama ni kuku labda wapige viboko, kuku taga, taga kuku, hutaweza. Yuko mtu anavaa chain anakaa Uarabuni, nene kama hiki kidole changu, anafunga hapa na nyingine anafunga. Anataka wewe kila wiki peleka, kila wiki treni ikija hapa peleka mbuzi 1000. Unajua kwa nini? Kile tunachofanya kule mnachokiita uchumi, mnachokiita miradi, kile hakiitwi uchumi wala hakiitwi miradi. Kile kinaitwa shughuli.